Sasa nimekwisha kujua kuliko wakati mwingine wowote ule ya kwamba la kwanza, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukutenga wewe na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Haijalishi ni kitu gani. Mauti, jambo ambalo linatishia maisha ya watu wengi sana. Lakini si tu mauti peke yake, lakini pia hata uzima, malaika, wenye mamlaka, mambo yaliyoko, mambo yatakayokuwepo hapo baadaye, watu wenye uwezo, mambo yaliyoko juu, hata mambo yaliyoko chini, kiumbe kingine chochote kile hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Unaweza ukawa na maswali mengi sana, ukawa unajiuliza, nina njaa, nina dhiki, kuna matishio ya kuuawa, kuna matishio ya kutengwa, kuna matishio ya kuachwa, kuna matishio ya kupungukiwa, na unaanza kuwaza itakuwaje katika maisha yangu. Lakini nipende kukwambia katika hii episode namba 12 ya Season 1 Amazing Grace, una kila sababu ya kufahamu ya kwamba tunashinda na kuzidi kushinda katika yeye ambaye ametupenda kwa upendo wa milele, Yesu Kristo. Haijalishi dini yako, dhehebu lako, mahali ulipo, hali ulionayo. Wakati mara nyingi watu wanakwenda kumaliza mwaka, watu wengi wanakuwaga na wana mawazo mengi, namalizaje mwaka, mbona kuna jambo fulani halijakaa vizuri, nimepata hasara nyingi sana, itakuwaje? Lakini nipende kukwambia kwamba iko nafasi ya kuweza kurestore au kurejesha au pia kufanya mabadiliko makubwa katika kipindi cha sekunde moja tu, katika kipindi cha dakika moja tu, katika kipindi cha saa moja tu, katika kipindi cha siku moja, wiki moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja na zaidi, pale tu ambapo unakubali ya kwamba mikononi mwa Yesu Kristo kuna amani tele, kuna upendo unaotiririka, mfano wa mto ambao umeanzia katika milima mirefu sana, maji yake hayakauki siku zote, haijalishi kiangazi wala kipindi cha masika. Upendo wa Mungu unatubidiisha. Mimi binafsi leo wakati nimeamka na hata usiku wa manane na alfajiri, nilikuwa nikishindana sana moyoni mwangu. Nilikuwa ninawaza, je, ninaweza nikafanya Amazing Grace episode namba 12? Lakini ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kuna wakati mwovu adui shetani anajaribu kukushambulia kwa vitu mbalimbali, na kuna wakati unaweza kufikiri kama Mungu hayupo vile, unaona kama vile umeachwa, lakini kumbe yuko Mungu anayeangalia. Uhai wako unafichwa ubavuni mwake, na hakuna kitu ambacho kitashindikana ikiwa tu utamtwika yeye Yesu Kristo fadhaa zako. Si swala la dini, kwa sababu dini imeshindwa kujaza utupu ulioko katika mioyo yetu. Si swala la dhehebu, si swala la chama cha kisiasa, si swala la kumbi za starehe, si swala la wasanii wa muziki na filamu, si swala la hobi yoyote. Kuna njia pekee ya kushinda na zaidi ya kushinda katika yeye ambaye anatupenda. Hata kama unachukiwa na maelfu ya watu, kama unapendwa na Mungu, it's enough. Inatosha, kwa sababu ndani yake kuna utele wa watu na kuna bubujiko ambalo huwezi kulielezea kwa tafsiri yake. Nipende kukwambia kwamba hata kama umepata hasara nyingi sana katika mwaka wote 2019 na miaka mingine, iko nafasi ya kuanza upya, iko nafasi ya kutengeneza, iko nafasi ya kufanikiwa kuliko hasara ambazo umewahi kuzipata katika maisha yako. Unaweza ukaamua leo kuanza na Yesu Kristo, kwa sababu anakuhakikishia uzima wa milele hata baada ya maisha haya, kuishi naye kwa raha ambayo huwezi kuipata wakati ulikuwa hapa duniani. Hapa duniani tunaugua, tunapata hasara, tunadhalilika, kuna vitu vinapotea, lakini hakuna ambaye amemkabidhi Yesu Kristo maisha yake akatupwa nje kama. Kumbuka, hiki kinakuja kutokana na kukubali upendo wa Mungu uliokuja kwa njia ya Yesu Kristo ambao unapokelewa bure kwa imani. Kubali kuweza kuanza mwaka 2020 na miaka mingine yote inakuja kwa njia ya kupokea upendo wa milele ambao unashinda matishio yote. Haijalishi malaika, haijalishi mauti, haijalishi uzima, haijalishi watu walioko juu, wenye mamlaka, wenye uwezo, mambo yajayo na mambo yaliyopita, haviwezi kukutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo. Si swala la matishio ya vita na vitu vingine vya kuhamasisha watu na kuharibu. Yuko Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha kwa njia pekee ya kumwamini Yesu Kristo. Ninakushukuru sana kwa mwaka mzima 2019 ambao umekuwa ukifuatilia program maalum ya Amazing Grace. Ninaamini kwamba Mungu atakupa neema ikiwa unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatumia namba hii ya simu ambayo nitakutajia, lakini pia Kutumia njia nyingine ya social media kwa ajili ya kuweza kuwasiliana nami. Namba ya simu ni 0655 13 17 10. Kwenye social media Facebook, lakini pia Instagram, Telegram ni Wycliff Rupia, na kwenye namba ambayo nimetoka kutajia pia unaweza kuwasiliana mimi kwenye WhatsApp. Lakini pia nikukaribishe kila siku za Jumapili katika ibada za maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu na kufunguliwa, pamoja na neno la kukujenga kiimani na kumfahamu sana Mungu, kwa sababu neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujilia. Na Yesu Kristo pia anasema uzima wa milele ndio huu wa kufahamu wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Tuna mfumo wa mafunzo kwenye chuo cha uongozi wa kimaadili na vipaji TMLC, na utajifunza na kuwa mwanafunzi bora sana wa Yesu Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini pia nikwambie tuko Bagamoyo, barabara ya Bagamoyo, Mbezi Beach, mtaa wa Jogoo. Karibu sana kila siku za Jumapili. Lakini pia unaweza kufuatilia mafundisho yetu mengine mbalimbali ambayo yanaongozwa na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa kwenye Shalom TV online, na ukanufaika na kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Kumbuka mwaka mpya wa masomo kwenye chuo cha uongozi wa kimaadili na vipaji, kozi kama za theolojia na maadili unakwenda kuanza tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Huu ni upendo wa milele, ukubali bure, kwa sababu Mungu alikupenda kwanza kabla hujafahamu kitu chochote wala kukutana na mtu yoyote. Yasikusumbue yale yaliyopita katika maisha yako. Unayo fursa ya kuanza upya kwa msaada wa Yesu Kristo. Kumbuka, kuna mambo makubwa mawili hayabadiliki: majira au mabadiliko yenyewe, lakini pia jambo lingine muda. Lakini utakapokuwa na Yesu Kristo atakupa hekima ya jinsi ya kuweza kumanage au kusimamia na kudhibiti na kutumia kwa usahihi muda wako, lakini pia na mabadiliko yanayokuja katika maisha yako. Inawezekana. Chukua hatua leo ukijua kwamba unapendwa kwa upendo wa milele.